Hili mpende jirani yako kama nafsi yako sio neno dogo, ni pana sana. Maana itakiwa tuseme mpende jirani yako kama moyo wako. Lakini kikawaida moyo hawezi kuwa na upendo kwanza kabla nafsi hiyo kufurahia, kwa sababu kinachokufanya ufurahi ni nafsi yako, na ndio inaijua hiki kiko katika hali ipi katika mitazamo ya ndani, na ndipo moyo na ufunguka kukubaliana na nafsi hicho kipenda. Kwa hiyo unaposema leo mimi nataka niwe mtu fulani, na ili usichelewe, jifunze kutamani kutambua mambo unaotaka kufanya kwa kina. Alafu utakapotaka kufanya itakuwa ni rahisi, kwa sababu utakuwa unajua na njia zake. Leo hii unaweza ukatamani gari kubwa la kisasa linalotumia mifumo ya umeme. Usipojua lilivyo hutaliendesha, utatafuta wale wanaojua kuendesha. Sawa sana kwamba sasa umenunua la nini? Maana ulikuwa hujui. Haleluya. Au unajenga jengo kubwa refu, umejenga gorofa, na mpango wako ulitaka kujenga gorofa, kajenga kweli. Alafu sasa unalala vyumba vya chini, ulijenga la nini la juu? Maana ulichokuwa unafanya ulikuwa hujui. Uliamua tu ujenge watu waone umejenga. Ni upumbavu, kwa sababu watu wakiona hamna faida yoyote unayopata. Anayefaidi ni yule anayekitumia alichokifanya. Haleluya. Kwa ukijenga gorofa hakikisha ulale na kule juu ulikojenga lile gorofa. Ndio itakuwa nina maana kwamba umejenga gorofa. Sio ujenge gorofa alafu unalala chini. Sasa kwa nini usingejenga ya chini moja kwa moja? Si ujue unachotaka kufanya. Unasema namtaka Mungu anitajirishe. Hivi akutajirisha hivi hivi? Kirahisi. Nataka Mungu anipe roho yake. Hivi hivi. Na yeye mwenyewe kwanza anasema nishakupaga roho yangu. Hujawahi kuitumia na hujawahi kuitafuta kwamba imo ndani yako au la. Kwa sababu ili nijue roho ya Mungu iko ndani yangu ni pale nitakapoanza kutafuta ambavyo vinafanana na huyo roho, alafu niviunganishe, alafu nione nini kitakachotokea. Kwa sababu ili unganishe roho iliyo ndani yako ya Mungu na kile ambacho kitataka sasa kipate sasa kuwa na uwezo wa kuendesha kitu. Kwa sababu roho ya Mungu haiendeshi hivi kitu mpaka ikutane na kitu ambacho vitashikamana afu kitaanza kuendesha kitu. Si unajua gari haliendi bila magurudumu mpaka yawekwe, alafu vikiunganishwa ukisema twende, linaondoka. Hata kama lina gearbox na engine, toa magurudumu uone kama linaenda. Haliendi mpaka viunganishwe na matairi. Kwenye gari engine imo nzima, haina matairi, haiendi. Litaunguruma lakini haliendi, litakuwa hapo hapo. Litakunywa na mafuta lakini haliendi. Angalia jirani yako, mwambie magurudumu yapo, injini tuna uhakika inakuwepo, maana roho ya Mungu imo ndani ya kila mtu. Gurudumu zipo za kusema ukiliwasha hilo injini, ukisema ya twende, litatembea gari. Sasa kuna mahali mstari unasema tunatakiwa tumjue sana huyu mwana wa Mungu, ndipo na sisi tutawezwa kugeuzwa kuwa watu wengine. Kwenye Efeso hiyo tumeona kwamba anasema kuna ule utu unaondolewa ule wa kale, alafu unavalishwa utu upya, alafu uweze kuenenda. Kuenenda ni kutembea kwenye mtiririko wa hiyo nguvu. Na anasema usienende kama mfano wa mataifa. Ina maana wanavyotembea wao hakuna wanakoenda watafika, ila aliye ndani ya Kristo kule atakakokuwa kwenda atafika.